Hii inaonyesha namna gani mnamuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba sisi tumejipanga kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa unaokwenda kufanyika tarehe 27 mwezi wa 11 2024. Wale wanaotaka kubipu Longido, sisi tumejipanga. Vijana hao unaowaona manake ni usafiri salama huu, lakini watahakikisha siku hiyo ni siku salama, hakuna atakaye bipu, tutampigia. Tunatuma salamu kwa kazi nzuri ya Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii tunahakikishia kwamba kwa miradi iliyoko hapa kwenye elimu, kwenye afya, kwenye barabara, mifugo imetulia, wananchi wamekaa vizuri, hatuko tayari kuona mtu anavuruga amani. Hili ndiyo jeshi la Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa Longido. Mhalifu yoyote hana nafasi Longido kwa timu hii, na niwaambie yoyote anayedhani atakuja kukukodi aende akakuteke amekwama. Tuko vizuri, tunatuma salamu. Anayekuja kukuteka amejiteka yeye. Sisi tuko salama vizuri, popote mlipo, mjue mkuu wa wilaya ni wa kwenu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wahalifu wote tunawajua mahali walipo, bora wajitokeze kuliko wakatafutwa na bodaboda hawa. Watakwenda na maji. Hawa maofisa ya usafirishaji wamejipanga vizuri. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa majina yangu naitwa Daniel Melita, mwenyekiti wa bodaboda wilaya ya Longido ama katika kata ya Longido. Kwa ujumla mimi huwa sina mambo mengi ya kuzungumza, lakini nichukue nafasi hii kuwashukuru vijana wenzangu wanabodaboda wote kwa kujitokeza kwa ajili ya kumlaki mkuu wetu wa wilaya kuanzia ofisini kwake hadi kufika mahali hapa. Lakini lingine namhakikishia mkuu wa wilaya kwamba tarehe 27 vijana wangu watajitokeza kwa ajili ya kufanya kazi ya usafirishaji ya watu kwenda kwenye vituo vyao. Kwa hiyo mkuu wa wilaya, usiwe na wasiwasi kwa ajili ya wilaya hii, sisi tuko kwa ajili yako, naamini na wewe uko kwa ajili yetu. Pikipiki
Usafiri.
Nachowarai wa madereva wenzangu, twende tukapige kura, tukachague viongozi walio bora. Baada ya sisi kwenda kuchagua, tuje kwenye shughuli zetu za kawaida ili kuja kuwapeleka wananchi wengine ambao hawezi kufika bila kutumia usafiri wa bodaboda na kuweza kuwafikisha manyumbani.